One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye mic dijo kama dijo kutoka niita Allen Kile nyingine kwenye makamera director Sake bwana. Kama ni first time fanya kusubscribe kuna comment la kwanza kupata taarifa zetu. Leo kwenye exclusive interview niko na Young Fisi na tunakwenda kupigana na story. Kaa ready kusikiliza maneno mawili matatu kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Shwari kabisa.
Kama mwingine anasemaje?
Shukuru Allah na bless.
Tunaona umepoa, shida nini?
Kawaida yangu tu siku zote wakawa wananiambia hivyo.
Yeye ndio anakuambia.
Ndio.
Ila wewe unaonaje, wewe unapoa vipi?
Mimi siwezi nikajiona, watu ndo wanaweza kuniona. Kwa hiyo jinsi wanavyoniona ndo hivyo. Ndo waga ni hali yangu tu siku zote.
Unahisi sababu ni nini?
Maumbile tu ndo jinsi Mungu ameniumba. Nisiwe muongeaji sana. Yaani ni kama hivyo tu.
Yana labda unatuandalia nini, maana tumeshazoea ni msanii hapa kwetu Nyarugusu Camp.
Maandalizi ya kwangu ni ya kwangu, siwezi nikaongea sana kwenye ma media ati nimeandaa hivi, nimeandaa hivi, no. Mambo mengi naweza kuja nikasema eti nimeandaa hivi kitu kikafeli, kwa ni siri yangu.
Lakini umeandaa.
Maandalizi yapo lakini ni siri yangu.
Ni siri yako.
Ndio.
Lakini hayo maandalizi yako kuna kipindi itafika yatakaa public na hautaki kuweka public.
Sio kwamba sitaki kuweka public kivile na atafika public. Yaani na imani tu atafika public, lakini so kwa siku hii wala kesho. Siku ambayo itafika tu mtaona nyewe.
Yes. Na kwa siku ya leo nimekuja kwa Young Fisi na tunakuja kupiga naye mastori, tuchakachue masuala ya kimziki alipoanzia na mpaka sasa alipofikia. Brother, na labda tungependa kukuuliza maswali mawili matatu kwa siku ya leo, tupige mastori. Labda ulianza mziki mwaka gani?
2020.
2020.
Ndio.
Na ulianza kuonekana kwa mziki gani?
Nyimbo ya zamani sana, sijui kama nakumbuka, kwamba eko mamake. Eko mamake.
Eko mamake.
Unajua nyimbo za zamani tena kuzikumbuka jina ni hivyo.
Ndio jina ndo
Sasa pia eko mamake na ilikuwa eko mamake.
Ndo ambayo imekutoa hii.
So ito ndio imenitoa, ndio naweza kuonekana.
Yes.
Na kwenye video tuseme watu wakanijua baadhi, lakini ambayo nilitoa ilikuwa ni Ebore kwa.
Yes. Ebore.
Ndio.
Ile unakumbuka verse yako vipi?
Nakumbuka sana tu.
Yeah.
Sana nakumbuka, ndio.
Na unaonaje kama ungewakumbusha mashabiki zako verse yako kidogo ukaachia hapa mbele ya media watu wakasikia?
Mama kuimba imba tushaimba sana kwenye media sasa hivi, siwezi nikaweza tena kuimba kwenye media.
Kwa nini sasa?
So unaona bro, msanii ambaye anaanza ndo awaga anaimba kwenye media ile kuaminisha, lakini mimi nishajulikana, watu washajua kama sijui au najua. Kwa tayari mimi sio tena kuimba kwenye media, ambao kuimba ni media wale ni machipukizi ambao bado watu hawajua kipaji chao. Unaona, lakini mimi kuna baadhi ya watu wengi washajua huyu mtu anajui, anajua, au mtu wa size ya hivi, mtu wa kawaida, anajua zaidi, ajui. Kwa mimi sio tena kuimba kwenye media, nishaimba sana hapo zamani.
Ya, tunajua ushaimba sana na tunajua unajulikana, watu wanakujua, wanakutambua na wanajua kama unajua, na kuna wengine wanajua kama hujui, au sio bwana? Ila hii ambayo tunataka tufanye hapa ni kama kukumbushia enzi za zamani kidogo, mashabiki zako wapate mautamu.
So unajua tena mambo mengine kuna muda mtu hawezi tena.
Yeah.
Yani kwa ndio maana nikwambia kwenye media mimi nishaimba sana kwenye hivi, naimba kuonesha watu uwezo kwa.
Yeah.
Ya, yani tuseme ni vitu ambavyo sijui kama naweza nikaweza tena. Kwa aibu imeshakuwa mingi, sio tushakuwa na ndevu, tumeshazaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu tunaimba, tunawezaga kuimba kwenye media, tunawezaga, lakini sema ni vitu ambavyo mtu tena sio kuzoea kivile, yani tunakuja tunahojiwa, tunaenda. Lakini ingekuwa ni everyday ambayo tukijua kufanya interview na tunaimba, ingekuwa kawaida ningeimba, lakini utanisamea kwa hilo bros.
Ya, ila kuna neno umezungumzia hapo kuhusiana na mwisho za au vipi, uko na mke kabisa?
Mimi na mke na mtoto.
Mtoto mmoja.
Ndio, of course.
Na labda bosi wako naye ana mke mpaka sasa?
Bosi wangu nani?
Follow Bugatti.
Follow ni Hapo ndo umeongea.
Tuseme CEO wako.
Ana watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Sasa naona nafikiri aje kuongeza mwingine.
Bado mtoto wangu ni mchanga sana, na miezi kama mitatu hivi. Kwa hiyo sisi nikaanza kuwa na pupa, labda niseme nizae pembeni, lakini sio matakwa yangu. Sasa kuzaa pembeni inakuwa ni bahati mbaya. Hapo sio matakwa ya mwanaume wala sio mipangilio yake, inakuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya inatokea. Kama Mungu akubless, tunabakia huku kwa mke wangu.
Lakini inatokea bahati mbaya kufuatana na mtu mwenyewe kama unachepuka au vipi. Sasa hiyo Itatokeaje bahati mbaya na kipindi uchepuki bro? Au unafanya yale mambo ya kuchepuka?
Hivi wewe kwa gisi unavyoishi kwa hii miaka yako una mpenzi mmoja tu?
No, mi bado na mpenzi sijaoa sasa.
Sina kuuliza una mpenzi mmoja tu?
Yeye ni kufuatana na mimi sasa.
Mimi nakuuliza swali, una mpenzi mmoja au wawili unieleze. Ngoja nikwambie kitu.
Yeah.
Kwenye hii miaka yetu ya 2000 hakuna mtu ambaye ana mpenzi mmoja hata mmoja. Labda mimi tu. Unasikia? Lakini si wengine siamini kama wana mpenzi mmoja. Kwa sisi vijana wa 2000, yani kuanzia 2000 na 2000 pale kwa 2000 hivi kwenda hivi.
Yeah.
Hata wazee wetu hakuna ambaye alikuwa anaishi mmoja, ila lazima wabadilishe ladha, lakini kwangu hapana. Nawapa tu mfano.
Uhakika kabisa wewe una mke wako tu.
Mimi na mke wangu tu.
Kabisa.
Ila nawapatia nyinyi mfano kwa kuona vijana wa 2000 au si ndio mimi nasema najitoa mimi, si niwaambia nijitoa mimi hapa, lakini wengine wote wasitudanganye, sijui mimi ni mtumishi kwa Mungu, sio hapa duniani.
Yeah. Na wewe pia ni 2000 sasa. Kuacha wewe. Yeah.
Hapa duniani ni mambo mengine. Unasikia?
Yeah.
Kwa ukitathmini vijana wengi unakuta chumba 6, wapenzi sijui 7.
Akiwemo sasa single wako naye.
Ule simpenda wanawake. Kwa hii ni kawaida yake.
Yeah.
Kwa hiyo ni kawaida yake. Japokuwa mimi zamani ndio ilikuwa show zangu. Yaani tuseme ilikuwa ni starehe yangu, lakini mimi kuoa nikaacha.
Sasa umeacha kabisa unatulia.
Nimetulia. Unaona hapa hata kuna fujo, sinaga tena kesi nyingi nyingi. Japo kwa kesi zikosagi lakini sio nyingi nyingi. Ndio.
Lakini si unajua kuna watu wanazungumza kuwa wasanii ni watu ambao waaminiki, ni kweli?
Yes, kila mtu na msemo wake. Wewe unaweza kusema aaminiki, mwingine anasema anaaminika. Kwa hiyo yote ni tuseme ni kila mtu akijisikia kuongea.
Yeah.
Ndio.
Labda tuende kwenye game ya muziki, labda nje na muziki unajishughulisha na kazi gani?
Oh, nje na muziki na kazi nyingi.
Yeah.
Na kazi nyingi na mimi ni mtu ambaye na vitu vingi tuseme.
Yes.
Kwa cha kwanza na muziki. Ndio. Cha kwanza mimi ni msomi.
Wewe ni msomi.
Ndio, mimi ni msomi. Sema so kusoma eti msomi sio ndio usome shule hii ya kawaida.
Ya kawaida.
Mimi ni msomi, nasoma Kiingereza, najifundisha mambo ya kompyuta. Yaani kuna vitu mbalimbali kuachana kwa na kazi ya muziki.
Yes.
Tukienda kimaisha, kimaendeleo pia ni secret. Ni vya kwangu. Sasa mimi sio mtu wa kukutia mambo yangu public kwenye mtandao, kila mtu ajue kama nina hichi na cha no.
Wote kuweka wazi.
So ni huu ni ushamba na utoto. Mtu ambaye hajawahi kupata kitu ndo huwaga anafanya hivyo.
Kama nani sasa?
Wapo wengi tu. Kwa baba zangu, kakaangu, mjomba wangu, wapo wengi tu wanafanyaga hivyo.
Ndo wao kabisa.
Ndio.
Yaani hakuna ambaye ana jina kati ya wablaza wako, sijui mjomba wako nini.
Wapo, ndio maana nakwambia hakuna mtu ambaye hana jina afa aposti vitu vikasikika. Kuna na mimi na watu wengi ambao ni maarufu hapo, lakini siwezi nikaenda niseme eti fulani ni fulani yangu, fulani ni mtu wangu, no.
Yes.
Hapana, yeah.
Lakini ndo tabia zao sasa.
Ndio tabia zao, ila nawapa tu niwaambie tu, so life so hivyo, so kila kitu ambalo unachokipata, kwa mfano umekula ugali na dagaa, kila mtu ajue kwenye maisha yako, no. Sometimes unajishusha thamani kwa so kila mtu ambaye anakujua wewe na ajue maisha yako yote, no.
Yeah.
Wengine wanaweka secret.
Na kuna watu wanatamani mpaka sasa kufahamu unajishughulisha na kazi gani, kazi ambayo inakupatia hela kuzidi kazi ya muziki.
Mimi hakuna kazi ambayo inanipatia hela kuzidi kazi ya muziki kwanza. Ndo maana nakwambia eti muziki ndo first one. Yaani ndo kitu cha kwanza kwangu.
Yeah.
Tuseme kweli, kusema kweli, yani kazi ambayo nasema eti mimi naenda sokoni nanunua nguo, nanunulia mtoto wangu nguo, nanunulia mke wangu nguo na familia yangu inakula fresh, kila kitu ni muziki.
Ni muziki kabisa.
Ndio, kuacha kwanza na vingine eti mimi, kwanza mimi bro, mimi waga situmii hela Ulaya sana. Na ndugu wengi lakini wananitumiaga hela, lakini so kama kivile eti kila siku ndio niwe na ndugu wangu eti blaza nitumie hivi, sister nitumie hivi, hamna.
Yeah.
Ila mimi napambanaga mwenyewe kwenye kazi yangu, nikipata kidogo nakula, nisipopata, ikikuwa ni siku ya kubuma natulia.
Ila kuna watu mioyo yao mpaka sasa inatamani kusikia unaitega uchumi mpaka sasa. Wana hayawe yawe na shauku ya kusikia hata waibie, yani siri ya kitega uchumi chako kimoja tu ili warizike.
Wanataka waniibia, kitega uchumi changu kinahusu nini?
Na wajue tu. Asiwajue.
Wajue.
So na jina kwa inabidi vitu vingine unaweka public.
Hamna, sio kila kitu inakuwa public na sio kila kitu hadi kijulikane eti hiki ni cha kwangu, hapana.
Yeah.
Kuna vitu vingine unaweka tu secret. Ndio.
Ila vipo.
Vipo.
Yes. Na labda una neno gani la kuambia mashabiki zako?
Jara.
Mashabiki zangu nawapenda na wasamini na wazidi kunifuatilia kama gisi wananifuatilia kwanza mwanzo 2020 mpaka hivi 2025, nikizani miaka 5 hivyo niko kwenye game na wananifuatilia wachoki, japo kuna wengine ambao walikuwa shalala lakini wameamka, wazidi tu kufuatilia na mazuri yatakuja mbeleni.
Yes, ila mashabiki zako na mashabiki wa One Day Yes TV wangetamani sana kusikia hata kuna kitu kikubwa au kitu kizito, ngoma ambao unaandalia, wala wafanyie hata nanili wafanyie testing fulani.
Oh, cha kwanza ni kazi ambazo zinakuja mbeleni. Tuna kazi nyingi ambazo tunaandaa tu na nimeandaa ambayo tunaandaa na ambayo tutazifanya siku hizi. Kwa wasubiri tu, wazidi kusubiri na vitakuja soon.
Soon kabisa.
Ndio.
Ila neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Nawapenda na wazidi tu kunipenda na wazidi kufuatilia channel hii ya One Day TV. Watazidi kuona vitu vikali kama hivi. Ndio.
Asante sana ndugu mpenzi watazamaji wa One Day Yes TV Online. Leo tulikuwa na Young Fix kwenye mic DJ kama DJ kutoka Nite Alien mtu mwenye akili nyingi. Bwana, leo kwenye makamera director Sake, na kama ni first time fanya kusubscribe kuna comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.